Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira, dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa kabiri,
Leo ni siku ya Jumanne,
umunsi wo gusenga no kwisonzesha.
ni siku ya kusali na kufunga.
Aya niyo magambo twavuze ubushize.
Haya ni maneno tuliyoyazungumzia Jumanne iliyopita.
Ibyahishuwe Yohana 11 umurongo wa 15.
Ni katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ni sura ya 11 mstari wa 15.
Marayika wa karindwi avuza impanda mu ijuru, havuga amajwi arenga ngo: ubwami bw'isi bubaye ubw'Umwami wacu n'ubwa Kristo we, kandi azahora ku ngoma iteka ryose.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu, zikasema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye utimilifu hata milele na milele.
Twavuze ko turi mu bwami bw'Imana.
Kumbuka tulisema tupo katika ufalme wa Mungu.
Mu makomantere nabonye benshi ntibashaka kubyemera.
Sasa kwenye comments wengi hawataki kukubaliana na hili.
Baravuga gute naba ndi mu bwami bw'Imana
Wanasema hivi, yawezekanaje mimi niwe katika ufalme wa Mungu
nkaba ndi mu mibabaro,
nikawa nipo kwenye mateso, watu wanakufa kila siku, vita, njaa.
abantu birirwa bapfa, intambara, inzara. Ndetse umwe yarambwiye ati:
Kuna mmoja aliniambia hivi,
maze imyaka myinshi ndi impunzi,
nina miaka mingi nikiwa mkimbizi.
kandi mu bwami bw'Imana ibyo ntibyabaho.
Tena katika ufalme wa Mungu hakuna wakimbizi.
Ariko ngira mbasubize impamvu zitera ibyo byose.
Lakini nataka sasa niwajibu sababu hayo yote yanatokea.
Icya mbere ni uko abantu b'Imana bigishijwe nabi,
Kitu cha kwanza, watu wa Mungu walifundishwa vibaya.
babwirwa ko mu isi atari iwabo,
Wakawaambia kwamba hapa duniani sisi si kwetu.
bibatera kwirengagiza kugira inshingano ku isi n'ibibera mu isi.
Na kwa sababu hiyo wakawa hawajali kuyafuatilia yanayotokea hapa duniani na kuwa na majukumu.
Hama abana ba shitani barayifata.
Sasa wale wana wa shetani ulimwengu wakauteka.
Impamvu niyo nta yindi,
Sababu ni hiyo tu.
niyo mpamvu turi mu bwami bw'Imana,
Ndio maana tupo katika ufalme wa Mungu
noneho tugakomeza kugira ibibazo.
na tunaendelea kuwa na shida.
Nuko abana b'Imana batayoboye,
Ni kwamba wana wa Mungu sio watawala.
hayoboye urubyaro rwa shitani.
Wanaomiliki ni uzao wa shetani.
Noneho aka ni akaga gakomeye.
Sasa hili ni janga kabisa kubwa.
Mu bwami abana si bo bayoboye,
Unaona, katika ufalme wana wa ufalme sio watawala,
ahubwo hayoboye abana b'abandi bantu.
bali kuna tawala wana wa ufalme mwingine.
Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo iyo umuntu akiri muto ayoborwa n'abaja.
Ndio maana Paulo amesema vizuri kabisa, mtu akiwa mdogo anaongozwa na watumwa.
So turacyari bato mu kumenya.
Sisi bado tu wadogo katika ufahamu.
Umva rero, Imana yaremye ijuru ngo iribemo,
Sikiliza sasa. Mungu aliumba mbingu ili aweze kuishi huko, na akaumba ulimwengu akaupa wanadamu.
irema isi iyiha abantu. Itangiriro igice cya mbere 26 na 28.
Hili tunalolisema lipo katika kitabu cha Mwanzo, ni sura ya kwanza, ni mstari kuanzia mstari wa 26 hadi 28.
Imana iravuga iti: tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'ikiguruka hasi cyose.
Sikiliza vizuri, 26 panasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
27. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Imana ibaha umugisha, Imana irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi.
28. Mungu akawaambia, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Impamvu nyamukuru yateye Imana kurema umuntu
Unajua sababu kuu iliyomfanya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu
ni ukugira ngo aganze isi n'ibiyirimo.
ni ili yeye aweze kumiliki na kutawala vilivyomo katika ulimwengu.
Mbere rero umuntu wa mbere atarakora icyaha,
Na mtu wa kwanza akiwa hajafanya dhambi,
isi yari irimo amahoro mu buryo bwuzuye.
ulimwengu ulikuwa umejawa na amani kwa njia iliyo kamili kabisa.
Kandi igitangaje muri icyo gihe na Satani niho yari ari.
Na cha ajabu kipindi hicho hata shetani alikuwepo.
Ariko nubwo yari ahari ari umunyakibi, isi yari iguwe neza.
Hata kama shetani alikuwepo ni mwenye maovu, ulimwengu kulikuwa na utulivu.
Kuko icyo gihe isi yari itwawe n'abana b'Imana.
Kwa kuwa kipindi hicho ulimwengu ulikuwa ukitawaliwa, ukimilikiwa na wana wa Mungu.
Adamu, nituvuga Adamu ujye wumva umuntu wa mbere
Adam, tutakaposema Adam ujue kabisa ni yule mtu wa kwanza.
amaze gukora icyaha,
Na alipotenda dhambi
bivuze ngo ubutware bwe yarabugurishije abushyize mu maboko ya Satani.
ni kwamba ule utawala wake ameuuza akauweka mikononi mwa shetani.
Nushaka kubimenya neza muri Matayo igice cya 4 umurongo w'8 kugeza ku 9,
Ukitaka kujua vizuri hili, nenda ukasome katika kitabu cha Mathayo ni sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 9.
ni igihe Satani yazakugerageza Yesu
Ni kipindi kile shetani alipokuja kumjaribu Yesu.
ngo amutwara mu mpinga y'umusozi muremure cyane,
8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
9 aramubwira ati biriya byose ndabiguha nupfukama ukandamya.
9, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Izindi version za Bibiliya ziravuga kuri murongo w'9,
Version zingine za Biblia zinasema kwenye mstari huu wa 9,
biriya byose ndabiguha nupfukama ukandamya kuko nabigabanye.
vile vyote uvionavyo utakapoanguka ukanisujudia nitakupea, kwa kuwa mimi nimevirisi.
Yabigabanye ryari se?
Sasa amevirisi lini?
Umunsi akoresha Adamu icyaha cyo kutumvira Imana.
Ni siku ile alipomdanganya Adamu akaacha kumtii Mwenyezi Mungu.
Adamu yahise atakaza ubutware bwo kuganza isi.
Sasa Adamu baada ya kudanganywa alipoteza ile utawala wa kuimiliki ulimwengu,
Satani ubwo butware babutwaye.
na shetani yale mamlaka akawa ameyachukua.
Kuva uwo munsi abana ba Satani batangiye kuvuka no kuganza isi.
Kuanzia sasa kipindi hicho wana wa shetani walianza kuzaliwa na kuwa wamiliki wa ulimwengu.
So ubwo rero ibibazo mu isi biba biratanga,
Hapo sasa ndio shida zikaanza ulimwenguni,
ko abana b'umunyakibi nibo bari kuganza.
kwa kuwa watawala ni wale wana wa giza.
Igihe kigeze rero,
Sasa muda ulipowadia,
Adamu wa kabiri ari we Yesu Kristo yaraje,
Adamu wa pili, huyo ni Yesu Kristo, akaja.
aje gucungura isi n'abayirimo.
Akawa amekuja kukomboa ulimwengu na waliomo.
Ubundi kimwe mu bintu byatumye itanga umwana wayo
Na baadhi ya jambo lililofanya Mwenyezi Mungu aweze kumpeana mwanawe
ni ukugira ngo akize isi n'abayirimo.
ni ili aweze kuokoa ulimwengu na waliomo.
Yesu yaje gucungura isi n'abayirimo,
Yesu Kristo kilichomleta ni kukomboa ulimwengu na waliomo,
yemera gutanga ikiguzi cy'icyaha umuntu yakoze.
na akakubali kulipa gharama ya maovu ya mwanadamu.
Yesu amaze gutanga icyo kiguzi,
Na Yesu Kristo alipomaliza kulipa gharama hiyo, ndipo mbinguni wakasema maneno haya.
niho mu ijuru bavuze aya magambo: ubwami bw'isi bubaye ubwami ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo we, kandi azahora ku ngoma iteka ryose.
Wakasema ufalme wa Yesu Kristo umepewa mamlaka yake mbinguni na duniani.
Si ukubivuga bisanzwe gusa,
Si kusema pekee,
ahubwo marayika ngo yavugije impanda,
bali malaika alipiga baragumu.
bivuze ko hatanzwe itangazo mpuruza cyangwa se itangazo rikomeye.
Ni kwamba sasa hapo kuna tangazo kuu lililotolewa.
Ahubwo wowe kuki utabimenye kandi itangazo ryaratanzwe?
Lakini sasa mimi nashangaa kwa nini wewe hujajua tangazo hili na limetolewa?
Umva noneho amagambo na Yesu ubwe yivugiye
Sikiliza sasa na maneno Yesu Kristo aliyoyazungumza
amaze kuzuka muri Matayo 28:18.
alipofufuka. Katika kitabu cha Mathayo 28 ni mstari wa 18.
Nuko Yesu arabegera avugana nabo ati: nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Bwa butware umuntu wa mbere yahoranye akabwamburwa,
Ni yale mamlaka mtu wa kwanza, Adamu wa kwanza aliyokuwa nayo akavuliwa.
Yesu yarabusubiranye ari we Adamu wa kabiri.
Yesu huyo ndio Adamu wa pili, ndio akauchukua.
Niyo mpamvu abizera Yesu bahinduka urubyaro rwa Adamu wa kabiri.
Ndio maana wamwaminie Yesu Kristo wanabadilika kuwa uzao wa Adamu wa pili.
Ni nacyo Yesu Kristo yatumye abigishwa be gukora.
Na ndio hicho hicho Yesu Kristo alichoagiza wanafunzi wake kufanya.
Ati mugende mu isi yose muhindurire abantu ubwami.
Akawaambia hivi, nendeni katika ulimwenguni kote muwabadili watu kwa ufalme.
Aha rero niho ikosa ubundi ryabereye.
Kosa ndo hapa sasa lilipotokea.
Niho tuzakomeza kuvuga ibintu byaje gupfira hehe.
Sasa ndio tutaendelea hapa Jumanne ijayo, mambo yalimeharibikia wapi?
Uzamenya ko ahubwo ikibazo kiri ku bantu batumwe kujya kwamamaza iby'ubwami bw'Imana.
Sasa utagundua ya kwamba tatizo lipo kwa wale watu walioagizwa kwenda kutangaza ufalme wa Mungu.
Baje batubwira iby'igice,
Wao walitupea taarifa nusu, walituambia vya mbinguni.
batubwira iby'ijuru gusa, none iby'ubwami bw'isi Yesu afite ubutware ntibabitubwira.
Sasa na yale mamlaka Yesu Kristo alionayo hapa ulimwenguni hawajayazungumzia.
So iyi niyo mpamvu mudashobora kwiyumvisha ibyo ndiho ndavuga.
Ndio maana kuelewa ninachokizungumzia na kukitambua ni vigumu.
Ni ikibazo cy'abatubwiye ubutumwa,
Ni tatizo la wale walioanza kuhubiri Injili, na leo hili mafundisho haya yanaendelea.
kandi uyu munsi wa none birakomeye. Niyo mpamvu ibi isi n'ibyo batubwiye ko ari bibi,
Ndio maana walituambia, wanaendelea kutuambia kwamba vilivyomo hapa duniani havitufai sisi, ni vibaya kwetu.
batubwira ko ari bibi, bakubwira ko kujya muri politiki ari bibi,
Wanatuambia kwamba ni vibaya. Wanakuambia wewe Mkristo, mwana wa Mungu, kwenda kwenye siasa ni vibaya.
gucuruza ni bibi,
Kufanya biashara ni kosa.
kwiga ni bibi, gukina umupira ni bibi.
Kusoma ni kosa. Kucheza mpira ni kosa.
Ibintu byose biragenda bihinduka bibi,
Kila kitu hapa duniani kikabadilika kuwa kibaya.
byose bigenda bihinduka iby'isi.
Yote yakabadilika kuwa ni ya ulimwengu.
Ntimwajya mu bucamanza, ntimwajya mu nzego zifata ibyemezo,
Hamwezi kuingia kwenye sheria, hamwezi kuingia kwenye zile tawala zinazochukua majukumu, hamwezi kwenda jeshini.
ntimwajya mu gisirikari. Ni mwebwe abana b'Imana, ni mwebwe mwahawe isi kugira ngo muyiganze,
Ndio nyinyi wana wa Mungu sasa ninaoongelea. Na kumbuka, mmepewa ulimwengu ili muweze kumiliki,
ariko mwayirekeye abana ba Satani kugira bayiganze.
na mmeiachia wana wa shetani.
Muzakomeza muhunga,
Mtaendelea kuwa wakimbizi, mtaendelea kuwa kwenye shida,
muzakomeza kuba mu bibazo, kuko isi itwawe n'abatari bo.
kwa kuwa ulimwengu huu unamilikiwa na kutawaliwa na wale wasio.
Ariko ntibivuze ko Adamu wa kabiri ataje,
Na ukumbuke kwamba Adamu wa pili yamekuja,
yaraje, ariko abamutwariye message
na walio sasa peleka ujumbe wake, hao ndio wamepeleka ujumbe nusu.
nibo bayitwaye igice. Niyo mpamvu rero uguma muri ibyo bibazo
Ndio maana wewe unaendelea kuishi katika shida hizo, unaendelea kulia.
ugakomeza urira. Sinzi ngo mutegereje ngo Yesu azagaruka ngo atware imyaka 1000.
Sijui mnasubiri eti Yesu Kristo atarudi kwa ule utawala wa miaka 1000.
Nanjye ibyo ndabyemera.
Hilo na mimi ninaliamini.
Ariko se wibaza ko hari umunsi uzazuka ukongera ukambara inyama n'amaraso kuzaza?
Hivyo wewe unafikiri kuna siku wewe utarudi ufufuke uvae mwili huu na nyama na damu?
Icyo nacyo ni ikinyoma yewe.
Huu ni uongo mtupu.
Tuzabigarukaho.
Tutaendelea.
God bless you.
Mungu awabariki.
Ibuka nimero ya telefone.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Guteranya 154 743 942 757. Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Bwana akubariki na kukulinda.
Uwiteka akumurikishirize amaso akugirire neza.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Uwiteka akurebe neza aguha amahoro.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu, amen. Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.